Naam, leo ni siku ya wanawake duniani. Hapa ninao wanawake wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka Tanzania. Ninaye Mheshimiwa Injinia Pamela Masai, lakini ninaye Mwalimu Josephine Lemoyani. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Tunazungumzia siku ya wanawake. Wapo watu ambao wanakuwa inspired na nyie wakiwaona kwamba ni wanawake wa mama ambao mnaliwakilisha taifa letu katika na kuisemea Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nini unaweza ukasema kuhusiana na siku hii?
Kama tunavyofahamu, tunasema theme ya siku ya wanawake duniani ni wanawake na uongozi, ambayo inaangalia, inasema ni chachu ya kufikia dunia yenye usawa. Kutokana na hii theme utaona ni kauli mbiu utaona inajaribu kuonyesha ni namna gani mwanamke ana nafasi kubwa kwenye jamii na mwanamke anahitaji kushirikishwa katika kila kitu kinachoendelea kwenye jamii, kwa sababu kama sisi wote tunavyofahamu, mwanamke ndiyo nguzo ya familia, mwanamke ndiyo nguzo kwenye jamii, na mambo mengi yanayotokea kwenye jamii inayotuzunguka, bila mwanamke huwezi kufanikiwa.
Kauli mbiu.
Na ni kwa nini sasa kauli mbiu hii pia imekuja ikiangalia zaidi swala la kuzungumzia usawa? Ni kwa sababu kumekuwa na changamoto kwamba wanawake wengi hawashiriki kwenye maeneo mbalimbali hasa kwenye ngazi za maamuzi. Wanawake hawashirikishwi kwenye vyombo ambavyo ni vya kutunga sheria, hawashiriki pia kwenye mambo ambayo yanaweza kumkwamua mtoto, hasa mtoto wa kike kufanya mambo ya kimaendeleo. Kwa hiyo ndio maana unaona kadri siku zinavyozidi kwenda, dunia inajaribu kutengeneza hizi kauli mbiu ili kuweza kumwamsha mwanamke aelewe nini wajibu wake kwenye jamii.
Mheshimiwa Josephine, mwingine anaweza akajiuliza kwamba mwanamke ili ufikie ngazi kama ya kwenu hii ya kuwa wabunge, bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambako wanaongea lugha ya Kiingereza tu na mambo mengine ya kitaalamu, lazima uwe na uwezo mkubwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo akakata tamaa mapema. Karibu.
Asante sana. Mimi narudi kwenye kauli mbiu ya siku ya mwanamke duniani ya mwaka 2021, ambapo kauli mbiu ni wanawake katika uongozi, chachu ya kufikia dunia yenye usawa, na nitaioanisha na viongozi katika mabunge na katika nafasi za kutoa maamuzi. Wanawake ambao wako katika uongozi na walioko kwenye uongozi haina maana tu katika mabunge, lakini hata katika taasisi mbalimbali za utoaji huduma, ziwe za umma au zile ambazo ni za private sector, wana nafasi kubwa ya kuwa chachu ya kuleta usawa. Maana yake ni nini? Wanawake ambao wako na nafasi za uongozi wanatarajiwa ya kwamba watawabeba na kuwanyanyua wanawake wenzao kwa namna moja au nyingine, ili kusudi wafikie dunia yenye usawa. Pale ambapo tunafikiria wanawake kupata nafasi, kwa mfano 50% kwenye mabunge, 50% au zaidi katika taasisi mbalimbali za kutoa maamuzi, watafikiaje pale? Basi wale wanawake ambao katika nafasi za uongozi wawe ni vipaza sauti, kuweka mazingira wezeshi, mazingira ambayo yatawafanya wanawake wengine wafike katika nafasi hizo. Elimu ni moja kati ya kiwezeshi cha kumfanya mwanamke aweze kufika kwenye nafasi kubwa za kiuongozi. Je, wanawake ambao wako katika nafasi za uongozi wanafanya nini kuhakikisha kwamba watoto wa kike waliokuwepo mashuleni sasa hivi wanapata fursa ya kusoma ipasavyo ili kusudi siku moja waje waingie katika nafasi za uongozi ambazo ni kubwa, sio tu katika mabunge kama haya ya kikanda kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini hata mabunge ya kibara kama mabunge ya Afrika, lakini hata nafasi nyingine duniani kama Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo
Asante. Yawezekana kukata tamaa, kutokujiamini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawaangusha wanawake, lakini tunaona Mheshimiwa Pamela Masai, wewe ni injinia. Mara nyingi tunaambiwa wanawake wanaogopa kusoma masomo ya sayansi. Hebu zungumza nao dakika moja.
Nadhani sio miaka hii, ilikuwa ni miaka ya zamani. Lakini kwa dunia ya kisasa sidhani kama kuna mtu anayeamini kwamba wanawake hawawezi masomo ya sayansi, kwa sababu tumeona hata mifano kwenye maeneo ya mashuleni, wanafunzi wengi wanaofaulu masomo ya sayansi na wanaoongoza sasa hivi takwimu zinaonyesha ni watoto wa kike. Kwa hiyo ni swala tu la kuwasaidia watoto wa kike kama alivyosema Mheshimiwa Madam Lemoyan kwamba sisi ambao tumepata sasa nafasi ya kushika hizi nafasi au ya kuwa kwenye taasisi kubwa kubwa, tunapaswa kuwaonyesha kwamba hiki kitu kinawezekana. Na kinawezekana vipi? Kwa kuwasaidia katika kuwaelimisha, kutengeneza programu mbalimbali ambazo zitakuwa zinawaelimisha watoto wa kike kwamba hizi nafasi wanatakiwa wasiziogope, wanatakiwa waziendee. Kwa mfano, bunge letu la Afrika Mashariki liliona kuna gepu kwa ajili ya kutoka kwa wanawake ambao wamepata nafasi za uongozi kufikisha ujumbe kwenye jamii hasa ya watoto wa kike. Tukaamua kuanzisha umoja wa wanawake wa bunge kwenye bunge letu, na mimi nilichaguliwa kuwa msemaji mkuu wa umoja wa wanawake, ambako tuna programu nyingi ambazo zinalenga kushuka chini kupeleka ujumbe kwa watoto hasa wa kike na wanawake kufuata fursa na ndoto zao kadri watakavyoweza, kwa sababu tunaamini jumuiya, nchi zitanyanyuliwa kutokana na wanawake wenye uwezo.
Mwalimu, kujiamini ndio nguzo pekee, maana wewe ni mwalimu, umewafundisha na wanaume wengi tu. Kujiamini ndio nguzo pekee ya kumpeleka mwanamke mbele.
Sidhani kama ni nguzo pekee. Na kujiamini kunatokana na nini? Kujiamini kunatokana na mazingira wezeshi. Kujiamini kunatokana na kufundwa. Kujiamini kunatokana na kufundishwa. Mimi nimekuwa kwa muda mrefu sana ni mwalimu wa viongozi ndani ya taasisi mbalimbali, zikiwepo taasisi za kisiasa, ikiwa ni vyama vya kisiasa, lakini vile vile hata vile vyama ambavyo si vya kisiasa, lakini asasi za kiraia. Tumekuwa tukifundisha viongozi wa taasisi hizo ili kusudi kwanza kabisa waweze kujiamini. Tumekuwa na mfumo wa ufundishaji ambao unachukua modeli ya kuwafunda wanawake ili kusudi wanawake waweze kusimama kidete, watumie karama walizokuwa nazo wao wenyewe, kwa sababu wanazo lakini hawazitumii, ku unleash their potential. Na naamini kwa ku unleash their potential wanawake wanaweza kusimama imara, na mwisho wa siku tutaona sio fursa sawa tu, pengine na ninyi wanaume mtatuomba tupunguze kasi.
Wanasema kama mnataka usawa sasa tuwe sawa kwa kila kitu bwana.
Tuwe
Sio maanga huku alafu mnauma mnapuliza, tuwe sawa kwa kila kitu. Sasa Engineer Pamela, Mheshimiwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, neno la mwisho unaloweza kuambia wanawake na wasichana ambao ndo wanakuwa sasa katika kufikia malengo yao kama ambapo wewe umefikia hivi sasa kwa muda mfupi. Karibu.
Ninachoweza kuwakumbusha tu wanawake hasa mabinti wadogo, sababu tunalenga zaidi kutoa wale ambao wako chini zaidi, kwamba binti wa kike unatakiwa kama tulivyosema kuhakikisha unasimamia kile unachokiamini na vile vile kuhakikisha huiachi fursa yoyote inayokuja mbele ya macho yako.
Na binti.
Unahakikisha unaikamata fursa ili iweze kukutoa kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine.
Mwalimu.
Mimi kwangu nikiwa kama mtu mzima, lakini vile vile kama kiongozi, nasema kwamba viongozi wanawake watimize wajibu wao. Na mmoja kati ya wajibu wa kiongozi mwanamke ni kuhakikisha kwamba wanatetea na kutengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya kizazi hiki, kizazi kijacho cha mtoto wa kike ambaye ni kiongozi na pia mfanyabiashara bora.
Naam, hao ni wabunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka Tanzania, Mheshimiwa Josephine Lemoyan pamoja na Mheshimiwa Pamela Masai. Mimi ni Angelo Mwaleka. Heri ya siku ya wanawake.